We mama hapo unaitwa nani wewe? Unaitwa Roda?
Naitwa Loida.
Roida.
Ndiyo.
Roida pole. Roida pole.
Be. Asante.
Mbona unaitikia kwa uoga?
Hapana.
Uliwahi kuishi Tanga?
Ndio ninakoishi.
Ndio unakoishi.
Ndio.
Kule Tanga. Kule Tanga.
Ndio.
Naona kuna mwanamke. Kuna mwanamke ameweka jina lako kwenye kibuyu.
Yes.
Huyu mwanamke ni mganga wa kienyeji na ana mahusiano kwenye familia yako.
Yes.
Kwenye familia yako ni nani anafanya kazi za uganga?
Hapo ninapoishi. Walikuwepo baba mkwe na wifi yangu.
Baba mkwe
na wifi yangu, alafu yupo shemeji yangu.
Na wifi yako pamoja na shemeji yako. Wote ni waganga. Huyu wifi yako una ugomvi gani naye?
Hapana, alifariki muda tu.
Alifariki. Aliweka jina lako kwenye kibuyu. Unalijua hilo?
Sijui.
Hujui?
Ndio.
Lakini alikuwa na uganga.
Ndio, na wifi aliyokuwa mganga.
Mbona unaongea kama utaki au tukuache?
Yes.
Sema amen.
Amina.
Tukuache au tukusaidie?
Nisaidieni.
Eh?
Nisaidieni.
Naona kama unaogopa ogopa hivi. Hapo umefika mara ngapi?
Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Mbona una hofu hofu sana? Sema amen.
Amina.
Nataka tushughulike na watesi wetu.
Amen.
Kama walikuweka kwenye kibuyu kama huyu mama, Hicho kibuyu kipasuke utoke.
Amen. Amina.
Kama walikuweka kwenye chupa, Hiyo chupa ipasuke utoke.
Amen. Amina.
Yaani mahali popote ulipowekwa, upate kutoka kwa nguvu za Mungu.
Amen. Amina.
Lakini si kwa uombaji wa namna hiyo.
Amen.
Tunataka maombi ya nguvu kabisa.
Amina.
Na hata kama hujui kuomba, Tamka tu, sema Yesu, nataka unisaidie.
Amen. Amina.
Nataka unitetee.
Amina.
Nataka uniwezeshe.
Amina.
Nitoke katika kifungo hiki.
Amina.
Yule muhusika namleta hapa na kumkatilia mbali.
Amina.
Tuombe katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu mfalme wa ajabu, e Bwana, kwa neema yako na uweza wako tunaomba Yesu mahali hapa, ile nguvu yako e Bwana ikapate kuonekana kila mahali tulipowekwa Bwana, kwa mamlaka yako Yesu, ikiwa ni vibuyu wekwa ndani yake, kwa mamlaka yako Yesu, vile vibuyu majira haya tunavikamata popote vilipo, mamlaka yako Yesu vinakwenda kupasuliwa, iwe ni ndani ya chupa tunazipasua majira haya, nafsi iliyowekwa ndani ya kibuyu kwa sasa ipate kwa jina la Yesu. Kamata hivyo vibuyu, anza kuvipasua, pasua chupa zote mahali ulikohifadhiwa, walikoweka hatima yako leo, pasua kwa nguvu.